Juhaifa radhiallahu anhu anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, amma ana fala akulu muttakia. Hadithi hii inaeleza ukaaji wa Mtume alayhi salatu wassalam wakati anakula. Taban upo baadhi ya ukaaji uliokatazwa na Mtume alayhi salatu wassalam kwenye kula, mfano alitika, kuegemea, na tumeona maneno ya Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala alipoelezea aina za alitika. Kuna alitika ala jambin, kuegemea hivi pembeni, lakini pia alitika amefasiri kwa maana ya tarabbu alitika, na aina nyingine mbalimbali za ukaaji huu ambao ni ukaaji wenye madhara. Qala, anasema alayhi salatu wassalam, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amma ana, ama mimi, fala akulu, sili muttakian, nikiwa nimeegemea. Na wanasema alitika huwa almailu ila ahadi aljanibain, ni kumili upande mmoja. Unakula ukiwa umeegemea hivi kulia au umeegemea kushoto, eh? Yaani tumbo linakuwa limelala upande mmoja, ima wa kulia au upande wa kushoto. Itikaa ya aina yoyote kwenye kula ni itikaa yenye madhara. Kwa hiyo Mtume anasema mimi sili nikiwa nimeegemea, yaani ukaaji huu si ukaaji sahihi kwenye kula. Na maneno ya Ibn al-Qayyim si vibaya tukayarudia. Anasema rahimahullahu ta'ala, waqad fussira al-ittika bit-tarabbu'. Al-ittika imefasiriwa kwa maana ya tarabbu, kukaa hivi, kukunja miguu kama tulivyokaa baadhi yetu. Hii pia ni al-ittika. Qala wa fussira al-ittika ala shay wa huwa al-i'timadu alayhi, lakini vile vile al-ittika ni kula ukiwa umeegemea kitu, labda umeegemea mto hivi au kitanda, wewe mzima kabisa, sio mgonjwa, lakini umeegemea, unakula popcorn zako au mfano wake. Hii pia ni al-ittika. Wafusira bilittikai ala aljambi, lakini pia imefasiriwa ile kuegemea ubavu, ima ubavu wa kulia au ubavu wa kushoto. Na zote aina tatu hizi ni aina ambazo zina madhara kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Wachilia kuwa zimekatazwa, lakini ni aina ambazo zina madhara. Wallahu ta'ala a'lam. Fassara ba'd ahli al-ilmi, baadhi wanazuoni wamefasiri al-ittika tafsiri nyingine hii, wanasema huwa at-tamakkunu fil julus. Al-ittika ni kule kukaa ukawa umemakinika kwenye kukaa, haijalishi utakaa mkao wa aina gani. Umekikalia chakula umemakinika kule kwenye kukaa, kama vile umekaa kwa ajili ya kusikiliza darsa, yani umekaa kikao ambacho uko makini kabisa. Wanafasiri pia kuwa kikao hicho kinaitwa al-ittika. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, maana yake anapokaa kwa ajili ya kula hakuwa anakaa kile kikao cha kumakinika, kikao cha mtu ambaye atakula sana mpaka ashibe avimbiwe. Hapana. Ndio maana Ibrahimu an-Nakhai alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kanu ay salaf yakrahuna an yakulu tukatan makhafata an ta'dhuma butunuhum. Wema waliotangulia walikuwa hawapendi kula wakiwa wamekaa hivi, yani au mkao mwingine wote ambao utakuwa uko comfortable zaidi, makhafata an ta'dhuma butunuhum, ili wasiwe na vitambi. Sasa miongoni mwa sababu ya vitambi ni kula sana, na katika sababu zinazopelekea kula sana ni kule kukaa vizuri kwenye kula. Na tumeeleza kwenye utangulizi wa mlango huu kwamba kuna baadhi ya watu katika sehemu ambayo atakaa kwa utulivu kushinda hata kwenye swala ni pale anapokaa kwa ajili ya kula. Labda anapokaa tahiyatu, kuna wengine unaona kabisa ile tahiyatu inamsumbua, mkitoa tu salamu anajigeuza. Lakini kwenye kula anakaa mkao ambao hata akikaa masaa mawili hashikwi na ganzi. Kwa hiyo wema waliotangulia hawakuwa wanakaa mikao hiyo ili wasile sana, kwa sababu wanajua wakila sana itakuwa ni sababu ya kuwa na nini, kuwa na vitambi. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ya kitambi ni kula sana, na kula sana kunaleta uvivu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam, ma kana yakulu muttakian, hakuwa anakula kwa kukaa ukaaji ambao ni ule ukaaji wa kujinafasi na kumakinika. Miongoni mwa ukaaji ambao unaelekezwa kukaa wakati wa kula, unatandika mguu wa kushoto alafu unakalia tumbo la nyayo ya mguu, alafu wa kulia unasimamisha, unakuwa umeshikana sawa na tumbo lako, unakuwa kama vile umebana tumbo. Kwa hiyo utakula kiasi kidogo. Ni miongoni mwa aina za ukaaji ambao ni ukaaji sahihi wakati wa kula.
Miongoni mwa ukaaji aliyokuwa anakaa Mtume alayhi salatu wassalam ni al-iqaa. Al-iqaa ilifasiriwa kwa tafsiri mbalimbali katika ukaaji, lakini miongoni mwa tafsiri ni kuweka magoti chini alafu ukasimamisha miguu yako hivi nyayo, kama kile kikao tunachokaa mara nyingine baina sajidatain. Naam, hii ni katika aina ya al-iqaa. Na anayekaa hivi inawezekana ukasimamisha hivyo, au mguu mmoja ukauweka juu ya mguu mwingine kwa nyuma hivyo. Na anayekaa hivi kama vile mfano wa tahiyatu, mara nyingi huu si ukaaji wa kula sana, kwa sababu kuna inama inuka, inama inuka, utakula tu kidogo alafu utainuka. Lakini angalia wale wanaokula kwa maana ya kula hasa, huwa wakai hivi, yaani ukikaa hivi tumbo linakuwa limenyooka, halina kizuizi. Kama ni mpakiaji utapakia mpaka uvimbiwe. Na salafu na salih hawakuwa wanakula ulaji wa sampuli hiyo. Tayib, Mtume kawaida alikuwa anapokula anakaa. Je, inafaa kula ukiwa umekaa juu ya meza? Inafaa, sababu tayari umekaa. Je, inafaa kula ukiwa umesimama? Kinachopendeza zaidi ni ukae wakati unakula, lakini panapokuwa na dharura ya kula wima yajuzu. Masahaba wanasema kunna naakulu wa nahnu namshi wa nashrabu wa nahnu namshi, tulikuwa tunakula tunatembea na tunakunywa pia tunatembea. Lakini kamalul adab, ukamilifu wa adabu ni kukaa kitako wakati unakula. Sasa umekaa chini moja kwa moja au umekaa juu ya kiti au juu ya sofa au mfano wake, wallahu a'lam. Tayib, miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi hii, al-aklu muttakian mudirrun, kula ukiwa umeegemea ni kitu ambacho kina madhara kwenye afya. Kwa nini? Liannahu yamna'u majra at-ta'ami at-tabi'i fayasilu at-ta'am ila al-ma'ida bisu'uba, sababu unapoegemea hata utumbo unakuwa umeupindisha, kwa hiyo hata chakula kinateremka kwa shida. Hii inakuletea madhara, na haya ameeleza pia Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Na Mtume alayhi salatu wassalam kila alichotukataza kukifanya kuna madhara, na kila alichotuamrisha kukifanya kuna faida. Na mara nyingine wala haelezi faida wala madhara, anasema tumsifanye hiki, fanyeni hiki. Lakini ukifuatilia kila tuliloamrishwa lina faida, sio za thawabu tu, hata za kimaumbile. Na kila tulilokatazwa lina madhara, sio za madhambi tu, mara nyingine madhara hata katika afya zetu na maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo wanathibitisha wataalamu kwamba kula ukiwa umeegemea ni sababu ya kujitengenezea madhara katika kiwiliwili chako. Lakini miongoni mwa faida ni adamu tashabuhi bil mutakabbirin, kuto kujishabihisha na watu wenye viburi. Ndio wanaokula wakiwa wamekaa mikao hii, ameegemea, sijui amefanyaje. Kwa hiyo Mtume ameacha kula akiwa ameegemea ili asishabihishe na wale watu ambao wana viburi. Hivyo hapa tunapata faida kwamba atawadhu kana sifatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi kulli ahwali, upole na kunyenyekea na ule ukawaida katika maisha ilikuwa ndiyo desturi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam katika kila jambo lake.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.